Moja ni kwamba wazazi na walezi wanapoendelea kuwapeleka watoto wao shuleni kwa muhula wa kwanza mwaka huu, baadhi ya wazazi kutoka kaunti ya Baringo wanafanya kinyume na kuwaficha watoto wao nyumbani kwa hofu ya kuuawa au kujeruhiwa shuleni kutokana na utovu wa usalama bondeni Kerio. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi, viongozi wa kisiasa sasa wanataka Wizara ya Usalama wa Ndani kuongeza juhudi zake za operesheni Maliza Uhalifu Baringo.
Hizi ni picha zinazokupa taswira ya hali halisi katika barabara zinazoelekea katika baadhi ya shule. Ni picha za asubuhi na hamna wanafunzi wanaoelekea shuleni. Shule tano zimefungwa katika kaunti hii kufuatia ukosefu wa usalama.
Leo mashule ilikuwa inafunguliwa, sasa saa hii imefungwa. Shule ya Kakir, Gatka, Karatuko, Chemoe closed.
Unapofika shuleni hali ni mahame, hamna wanafunzi wala waalimu. Kila mmoja amesalia nyumbani kufuatia mkurupuko mpya wa utovu wa usalama bondeni Kerio, ambapo kufikia sasa watu 10 wameuawa kulingana na takwimu za polisi.
Wamewachana na kutafuta ng'ombe na mbuzi, sasa wana target watu wasenda kanisa, natembea barabara, wasafiri na watu wetu kwa ujumla. So chenye tunaona ni genocide, na hatujui hata leo kwa sababu watu wametoweka.
Na huku wazazi na walezi wanapojizatiti kupeleka wanao shuleni, wenzao katika kaunti ya Baringo wanawaficha watoto wao nyumbani kwa kuhofia kuvamiwa na wezi wa mifugo.
Sasa hii ndio inaitwanga forcible deportation of human population, na ningeomba rais mwenyewe kama amiri jeshi mkuu, na nimeshapitishia ujumbe, tumeongea. Sasa yeye mwenyewe hawezi kuja hapa kujionea maajabu.
Kwa upande wake, serikali ilikuwa imetia bidii na kurejesha amani bondeni Kerio kwa muda wa miezi 6-8 hivi, lakini mkurupuko huu mpya wa mauaji Baringo umefupisha amani hiyo.
Sasa ile inaitwa maximum force itumike, maximum force itumike. Na nataka nirudie tena, moto ya serikali ikulane na moto ya bandit.
Yeah.
No more dialogue in this region.
Kabisa. Yeah.
No more dialogue. What for? We tried our best.
Mkuu wa polisi Peter Mulige sasa anasema Wizara ya Usalama wa Ndani imeongeza nguvu za maafisa wa usalama kufuatia utata huo wa usalama wa hivi majuzi. Lois Wangoi, NTV.